Hii hapa ni Mvumo TV na stori kubwa ni kuhusiana na Kibu D au Kibu Denis, mchezaji wa klabu soka ya Simba. Bwana jamaa anazidi kuwapiga danadana viongozi wa klabu soka ya Wekundu wa Msimbazi. Mpaka sasa hivi jamaa apokei simu za viongozi wa klabu soka ya Simba, lakini pia jamaa inaelezwa kwamba jamaa hadaiani chochote na klabu soka ya Simba, na aliweza kudhibitisha hilo pia meneja wa mchezaji. Lakini pia kwa upande mwingine ni kwamba pia klabu soka ya Simba ilikuja kudhibitisha kuhusiana na issue ya Kibu Denis kwamba Simba walishamalizana na kila kitu na Kibu Denis, na aliongeza mkataba wa miaka miwili na klabu soka ya Simba mpaka mwaka 2026. Sasa ni kwamba kwa mujibu wa Simon Patrick ambaye ni mkurugenzi wa sheria pale klabu soka ya Yanga, ni kunukuu maneno yake, amesema kwamba hizi changamoto za wachezaji wenye mikataba kutoroka timu zao ni matokeo ya ushabiki na wachambuzi wetu. Kwa sasa kuna wimbi la wachezaji kutoroka na wengine kuwa na mikataba na timu zaidi ya moja kwa madai kwamba hawana furaha na wanaenda kutafuta fursa bora zaidi. Sasa ni kwamba amesema pia ushauri wangu kwa BMT ili kuokoa soka letu ni kuweka kanuni inayolazimisha mchezaji yoyote mwenye mkataba akihama kutoka klabu moja kwenda nyingine lazima kuwe na mkataba wa uhamisho. Nazungumzia transfer agreement au mkataba wa kusitisha kwa pamoja, lakini pia uliothibitishwa na BMT na kulipwa ushuru wa stamp, nazungumzia stamp duty. Sasa ni kwamba kingine ambacho ameongeza, amesema kwamba mchezaji au timu yoyote ikikiuka, basi mchezaji huyo asipewe kibali cha kucheza nchini period. Bila hatua hiyo, migogoro ya wachezaji wenye mikataba haitaisha kamwe. TFF itaendelea kulalamika bure. Bwana, ni moja maneno ambayo ameyazungumza mkurugenzi wa sheria wa klabu soka ya Yanga Simon Patrick kuhusiana na masuala ambayo amekuwa akitokea kwa wachezaji wengi. Bwana, wewe kama maoni yako hapo chini kuhusiana na hii issue iko vipi, lakini pia maoni kuhusiana na kauli ambayo ameizungumza mkurugenzi wa sheria wa klabu soka ya Yanga Simon Patrick kuhusiana na hii issue. Lakini issue kubwa ni kwamba Kibu Denis bado na klabu soka Simba ni kizungumkuti. Sasa tutasubiria pia taarifa ya klabu soka Simba, maana kwa upande wa klabu soka Simba walisema kwamba watampa mchezaji adhabu, maana kimkataba na kisheria Kibu Denis ni mchezaji wa klabu soka ya Simba. Mimi ni Godson Jackson na hii hapa ni Mvumo TV, tunavuma kwa uzuri kabisa. Bwana, endelea kutufuatilia kwa mengi zaidi.